Nimekuwa ni mtumishi wa umma, nimekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Ikampendeza sana Mheshimiwa Rais kuona kwamba naweza nisiwe sehemu ya kasi kwenye utawala wa awamu ya sita. Mara nyingi inapotokea hivyo, watu wengi huwa wanaweza katukimbia wakaona sisi tumekuwa hasimu wa rais. Lakini mkurugenzi akaamua pia kunialika hivyo hivyo. Nikamuuliza swali, unajiamini? Usije ukaanza kupata matatizo kwa sababu amekuja Chalamila. Akasema najiamini. Nikamwambia basi jiamini kama ambavyo mimi najiamini. Ilula oye! Nimeamua nianzie hapo ili angalau muweze kuelewa kidogo, kwa sababu katika mambo kama haya huwa watu wengine kwenye madaraka, amesema mkurugenzi hapa, huwa tunafundishana, bwana changamka bwana, kuna kustaafu kesho bwana. Lakini mara nyingi mnachofundishana ni wizi wa mali za umma. Uibe ili ukawekeze kwako, alafu Watanzania walio wengi waendelee kuumia. Lakini mimi niko huru sana kwamba kazi niliyokuwa nimetumwa ni kwenda kuongoza, sio kwenda kuiba mali za umma. Na huo ndio msimamo wangu, na huo ndio nitakao kufa nao. Wale Wahehe nafikiri mnafahamu, kuna baadhi ya nyimbo wanasema si Wahehe bwana, tunasema ndi Mgasila. Unafahamu maana yake? Kwamba kuna kiasi, kuna kiasi. Mahali pengine wanasema ila kuna kiasi. Kwa hiyo tuendelee kumpongeza sana mkurugenzi kwa kuona kwamba tunaweza kufika hapa na kuwa sehemu ya mjadala wa Range Pre and Primary School. Mimi nikushukuru sana mkurugenzi. Lakini pili, niwapongeze sana wazazi, mngejipigia makofi kabisa. Si jambo jepesi wakati ambapo serikali imetoa ada kwenye mashule ya sekondari na kwenye mashule ya misingi, ninyi bado mkaendelea kuwapeleka watoto kwenye shule ambazo zina ada. Manake mmeonesha utambuzi mkubwa kwamba asipowekezewa mtoto hata vitu vyote atakavyowekeza havina maana yoyote. Kwa mimi wazazi na majirani niwapongeze tena tena na tena kwa kuwekeza kwa watoto hawa. Watoto hawa ni malaika tu. Ukiambiwa ada 1,300,000, milioni 1 au laki ngapi, wako watu huwa wanalalamika sana, kwa sababu Mtanzania amezoea kulalamika muda mwingi, ni malalamiko tu. Kuna wakati fulani nikiwa pale Mbeya, walikuwa wanakuja watu wanalalamika, sisi tunachajiwa hela nyingi kutunza miili mochwari. Na mimi wakanikuta kichwa cha moto wakati huo. Nikawaambia usihangaike, kateue chumba kimoja kwako iwe mochwari ili usilalamikie serikali. Ilula hoye, Range hoye. Ukiteua chumba kimoja utaona gharama zinazotumika. Msemo huo ni urudie tena Range. Ukiona Range wanakubugu, zinaenda kafungue darasa lako la mwanao, uone kama kuna gharama gani utazitumia. Gharama zinashuka kwa sababu watoto wako wengi, na zitashuka zaidi mkihamasishana kwa wengi zaidi. Kwa hiyo pia nimesikitika kama kweli kuna wazazi wamekuwa matapeli, unaomba mtoto amalize halafu ulipi fedha, halafu kuna mwalimu hapa anadaiwa pengine hata pango la nyumba, anadhalilishwa, anaondolewa vyombo vyake ndani tu kwa sababu ya mzazi kulipa shilingi 700,000. Jamani wazazi, hilo ni haki kweli hiyo? Jamani, hiyo ni haki? Kwa hiyo ndio unakuta unapata mzazi chizi, unapata mwanafunzi chizi, wote hawajitambui. Mliona siku moja nikiwa Mbeya pale, Wanafunzi walichoma mabweni. Sasa nikaa najiuliza, mnachoma mabweni ili mlale wapi? Niliposema wafukuzwe na akapigwa na viboko, kuna vijitu vingine vikajiinua huko, afukuzwe huyu mkuu wa mkoa. Namshukuru sana hayati, akanikingia kifua. Lakini na mimi nilikuwa nimeshasema kama nitafukuzwa kwa sababu ya upumbavu, ni bora nikaondoka kwenda kulima hata vitunguu huko nyumbani, sio kulea cheo ambacho kitakuwa kina maana, kwa sababu mwanafunzi lazima aoneshwe nidhamu na misingi mizuri ili aje awe kiongozi bora kesho. Leo hii Iringa hii tulikuwa tunaongoza sana mahouse girl kila mahali. Ukienda nileteage Iringa, unatoka Iringa nileteage zawadi. Zawadi gani? House girl. Sisi watu wa Iringa tumebadilika, tumekuwa house girl kweli. Hatukatai kuwa na house girl. Lakini kwa nini atoke Iringa? Kwa nini ukienda Songea usemi niletee house girl? Kwa hiyo Iringa shule zinapoongezeka, tuwapongeza hao wakurugenzi na sisi tuwekeze zaidi kwenye elimu ya hawa watoto wetu. Wazazi mpo? Mimi ndugu zangu nimeanza siasa nikiwa na digrii ya pili, nikiimbaimba nyimbo hivi watu wanafikiri huyu jamaa sio msomi kabisa. Nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam miaka 7, digrii ya kwanza, digrii nyingine, postgraduate diploma, nimesoma hapo. Nikaenda tena kutafuta masters zingine, ndio nikaona hebu nianze kuingia kwenye siasa kwanza. Kwa zile siasa za njaa njaa zile, mimi huwa sio mfuasi nazo. Mmenelewa ndugu zangu wazazi? Siasa zisizo na mwelekeo mimi sio mfuasi nazo. Ni mfuasi wa malengo kama haya ya Range Pre and Primary School. Tumpigie tena makofi mzee wa Range.